Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa umma. Tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, majira ya saa 1 asubuhi huko Galagaza, kata ya Msagani, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani, Melkizedek Sostenes mwenye miaka 28, mfanyabiashara mkazi wa Galagaza, alivamiwa nyumbani kwake na watu wanne wasiofahamika wakiwa na mapanga na nondo na kuanza kumshambulia kwa kumkata na kitu chenye ncha kali mkono wa kushoto na kumpiga mabapa ya panga mgongoni na kumuibia gari dogo aina ya IST yenye namba za usajili T331 DLZ, televisheni moja aina ya Haier inchi 42, kompyuta mpakato 3 na simu 5 za aina mbalimbali, kisha kumfunga kamba na kumtumbukiza kwenye shimo la maji taka na kuwachukua mke wake aitwaye Joanna Gabriel pamoja na mtoto wao aitwaye Merisiana Melkizedek na kuondoka nao kusikojulikana. Baada ya jeshi la polisi kupokea taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani akiambatana na wataalamu wa kuchunguza matukio makubwa walifika eneo la tukio na kupata taarifa na kuanza msako wa wahalifu na kuwapata mama na mtoto waliochukuliwa. Msako ulioanzishwa ulifanikisha kupatikana kwa mke wa Melkizedek majira ya saa 10 jioni akiwa ametumbukizwa katika shimo la nyumba ya jirani umbali wa mita 300 ambalo halikuwa limeanza kutumika. Aidha, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 9 usiku wakiwa wamejificha katika msitu uliopo kati ya eneo la Kimalamisale na Serengeti B kata ya Dutuni wilayani kipolisi Mlandizi, katika kujaribu kukwepa msako mkali uliokuwa unaendelea, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao walihusika katika tukio wakiwa na mtoto wa kike mwenye umri wa miezi 7 waliomchukua katika tukio la uvamizi la tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu akiwa hai. Pia katika eneo hilo jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata gari lenye namba za usajili T331 DLZ aina ya Toyota IST iliyoibiwa katika uvamizi huo, pete ya ndoa ya Joanna mke wa Melkizedek, simu aina ya Redmi na kompyuta mpakato moja. Mtoto aliyepatikana alipelekwa hospitali ya rufaa ya Tumbi kwa uchunguzi zaidi juu ya afya yake. Taratibu za upelelezi zinaendelea kwa mahojiano ya kina, ikiwa ni pamoja na kumtafuta mtuhumiwa mmoja ambaye hajapatikana na watuhumiwa hao, na mara baada ya kukamilika, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu haraka kwa viongozi waliopo kwenye maeneo yao na jeshi la polisi au chombo chochote cha dola ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.